Ya chakula. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa kawaida hatuendi kutafuta watu wenye shida katika maeneo yanayoishi watu wanaojiweza kimaisha nchini Marekani, lakini sasa hali imebadilika. Mlolongo huu ni watu wanaokwenda katika kituo cha kutoa msaada wa chakula. Baadhi yao wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya masaa 5. Mlolongo huu wa magari unafika zaidi ya kilomita 1.5. Kwa upande wa Jamie Scott, msimamizi wa kituo, tatizo kubwa analokabiliana nalo ni jinsi ya kudhibiti magari. Wiki 8 zilizopita, yaani siku za mwanzo mwanzo wa kufungwa kwa kila kitu, alikuwa akiziona familia za watu 65, lakini sasa zinafika 600. Na angalia magari yenyewe, Mercedes na magari mengine makubwa makubwa yenye thamani.
You see a lot of starter Mercedes, starter Beamers, high-end like Toyotas and what's The problem is, really, people have gone now without 4 or 5 or 6 or 7 paychecks, and it's starting to catch up.
Unaona magari mengi ya Mercedes na BMW na magari mengine ya Toyota. Tatizo ni kwamba kwa kipindi cha wiki 4, 5 au 6 na hata 7 sasa watu hawana mishahara na imebadili hali ya maisha yao.
They need food. It's the most basic thing.
Wanahitaji chakula, ni kitu cha msingi kabisa.
Mstari wa mbele tumekutana na watu ambao walikuwa na kazi zao zenye kipato cha juu kabla ya janga la korona kuathiri uchumi. Hawa ni watu ambao hawajawahi kutegemea msaada wa chakula.